الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Basi ningependa nitangulize salamu kwa kuwapa salamu ndugu zangu katika imani, katika maamkuzi yaliyo mema tena yaliyo bora, nayo ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa katika himaya ya bendera ya Uislamu, basi na wamkweni katika maamkuzi yaliyo mema tena yaliyo bora kwa kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Wengine huenda wakauliza salamu hii ni ya namna gani? Mbona hatujaifahamu? Hebu tuulize Qur'ani 11 mstari wa 69. Tupate kuna baadhi ya malaika watatu. Malaika hao walipewa kazi kubwa ya kwenda kuangamiza mji mmoja uliojulikana kama mji wa Sodoma na Gomora, mji ambao kwamba walitumiwa nabii aliyeitwa Luti. Lakini wanadamu kwa ukaidi wao na kufunga masikio kutoyasikia Allah, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliwatuma malaika watatu kwenye hasira kubwa kabisa. Lakini wale malaika walipitia kwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu, wakampa salamu gani? Qur'an 11:69.
Kitabu cha Quran 11 69 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. 69. Ndio.
Na wajumbe wetu malaika,
Ndio.
kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara, habari njema kuwa atazaa na kujukuu na mengineo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakasema salam alaikum.
Wakasemaje? Hawa ni malaika watatu waliokuwa na kazi kubwa ya kwenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Lakini kwanza kabisa walikuwa na ujumbe wa Ibrahimu na Sara, kwa maana walikuwa wamekata tamaa ya kuwa hawataweza kupata uzao, lakini Mungu akawafariji ya kuwa atapata mtoto ambaye kwamba ataitwa Isaka. Lakini kabla ya hapo malaika hawa walipitia kwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu, wakampa salamu wakisema assalamu alaikum. Assalamu alaikum ni salamu iliyotumika katika lugha fasaha ya Kiarabu. Tafsiri yake mwanangu?
Na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara, habari njema kuwa
Ndio. Ndio.
Atazaa na kujukuu na mengineo.
Ndiyo.
Na wakasema salam alaikum, amani juu yenu.
Endelea. Ndiyo. Kumbe assalamu alaikum ni lugha ya Kiarabu, tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili ni amani iwe kwenu au amani pamoja nanyi. Endelea.
Na akasema Ibrahimu, juu yenu pia iwe amani.
Naye Ibrahimu akarudisha salamu ama akarejesha salamu kwa wale malaika akiwaambia wa alaikumus salam, amani pia vile vile iwe juu yenu. Hii ni salamu ambayo kwamba leo Waislamu wanapokutana Waislamu wawili wakapatia na salamu hizi, japo yule mmoja ana hasira na mwingine, basi ataona haya ya kwamba huyu mwenzangu amenitakia amani na mimi na pia vile vile na mimi naye nimtakie amani. Wa assalamu alaikum wa alaikumus salam, amani juu yenu, amani iwe pamoja nanyi. Hii ndio salamu ambayo kwamba Waislamu wanatumia. Na pia vile vile kuna malaika mmoja, malaika huyo alikuwa amekwenda kumpa bishara njema dada yetu Mariamu au mama yetu Mariamu, akampa Mariam binti Imran, yani Mariam mtoto Imrani, ambaye kwamba huyu ni babu yake Yesu, anaitwa mzee Imrani, mama yake Yesu anaitwa Mariamu. Sasa alimpa salamu gani Ali?
Naam.
Luka 1:26.
Kitabu cha Luka 1:26
26. Ndiyo. Mwezi wa 6.
inasema hivi, inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. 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 Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Ndiyo. Tulia. Anampa salamu akimwambia assalamu, ewe uliyepewa neema, amani juu yako Mariamu, amani juu yako Mariamu. Assalamu alaikum katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiebrania ashalom alaihim, katika lugha ya Kifaransa la paix soit avec vous, katika lugha kule kwetu Bomet tunasema kalieta Jehova gobur en okwe, amani iwe pamoja nanyi. Wengine wanasema kwema Nyasaye obed kodu duto. Na pia vile vile na wale wengine nao pia vile vile wanasema dhayo wagai okorohamwe na nywe, amani pamoja nanyi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ikiwa ni siku nyingine tena tumefika katika viwanja vya dawa, na lengo la ujumbe huu ni kufikisha ujumbe, watu waweze kupata ujumbe. Kwa maana sasa hivi tukiangalia ulimwengu ama tukiangalia hali ya dunia jinsi ilivyo sasa hivi, hatujui tukimbie sehemu gani. Ukitizama, ukifungua kwenye TV, television tu, habari ambazo kwamba utapata nazo muhimu ni habari za kifo. Utasikia mara gari imepata ajali kule Naivasha, zimegongana kichwa kwa kichwa, mara Karatina, gari za mafuta zimechomeka, watu fulani wamekufa, mara nasikia Uganda, mara nasikia mabomu zinapigwa sehemu mbalimbali huko sehemu sijui za, yani mambo haya yamekuwa yakitokea katika dunia. Sasa Mungu ametupatia tahadhari hapo mwanzo katika 11:26 Torati, 11:29 Torati. Kwa hivyo sasa hivi hali imekuwa si hali. Tukiangalia dada zetu wameamua kutembea tuputupu kabisa. Yaani zamani ukiangalia mavazi waliovaa kina mama zetu wa kitambo, hapo awali tulipokuwa watu waliozaliwa miaka ya 70 na 70 huko, utapata mavazi waliovaa hata Wakristo yalikuwa ni mavazi ya heshima kabisa. Ilikuwa haiwezekani mtoto wa kike kuvaa suruali ama trouser mbele ya baba yake, au akavaa minisketi mbele ya baba yake, au akavaa pengine tumbo kati, wanaita tumbo kati mbele ya wazazi wake. Lakini sasa hivi kwa maana heshima imekuwa, hali imekuwa mbaya, utapata jamani, hata barabara unatembea mchana. Mimi nakumbuka hapo awali zamani kulikuwa na baadhi ya nguo tofauti tofauti. Kulikuwa na nguo za kulala, night dress za kulala. Kulikuwa na pajama za wanaume wanaotumia katika hali ya kulala. Kulikuwa na tight ambazo kwamba zimetumika na wanawake, yani watu wanapokwenda kule swimming pool kule kuogelea. Lakini sasa hivi hizo nguo ambazo kwamba zitumika katika hali ya kuogelea sasa hivi zinatembelewa mitaani kabisa. Unapata mtoto amekula vizuri, ni binti ya mtu anavaa ile baika ambayo kwamba zamani ilikuwa inavaliwa ndani, lakini siku hizi inatoka nje, imetolewa nje kabisa. Watu wanawake wanatembea uchi kabisa. Basi ukisikia vyombo vya habari utasikia kuna wanawake kadha wa kadha walionajisiwa maeneo fulani. Utasikia kuna wanawake wamepatikana katika kule Nairobi sehemu inaitwa Kware, wamefungwa ndani ya magunia. Sasa hizi hali kama hii inavyozidi kuwa ni kutokana na hali ya dunia jinsi ilivyokwenda. Leo wachungaji wamekataza kuwazuia watu kuja katika sehemu za ibada wakiwa wamevaa vibaya, kwa maana pengine akimzuia wewe usije hivi leo, wafuasi watapungua katika sehemu yake ya ibada. Kwa hivyo wanasema njooni jinsi mlivyo, Bwana angalia mavazi yenu, Bwana anaangalia roho yenu. Lakini tunavyozidi kuangalia tunaona hali inazidi kuharibika, hali inakuwa tevetevu kabisa. Yaani maisha yamekuwa si yalivyokuwa tangu mwanzo. Mkali 11:26 Torati
11:26 Kumbukumbu la Taurati
inasemaje? Angalieni ndiyo.
inasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Ndiyo.
Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana
Ndiyo. Nifanya nini? Tulia. Tulia. Musa anawaambia, au Mungu anamwambia Musa kupitia kinywa cha Musa, anasema ewe Musa, nimewawekeeni duniani vitu viwili, baraka na laana. Mama jambo, bali watoto, asante. Nimewekeeni mbele yenu hivi leo baraka na laana. Yaani Mungu ameumba vitu viwili viwili, ameumba dume, ameumba jike, ameleta baraka, akaleta na laana pia vile vile. Lakini baraka utapata wakati gani? Teremka Ali.
inasema Bwana Mungu wenu
Ndiyo.
inasema hivi, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Baraka
Ndiyo.
ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo Mungu ameahidi ya kwamba baraka ni pale wanadamu watakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu, basi wanadamu watabarikiwa, watapata baraka. Na laana, wanadamu wakiwacha kuyasikiza maneno ya Mungu kupitia manabii wake, basi pia vile vile Mungu ameahidi laana. Na ndio unaona leo tunashuhudia visa ambavyo kwamba si za kawaida. Unapata baba wa miaka 60 anamchukua binti yake aliyemzaa mwenyewe kabisa, leo anamfanyia vituko ambavyo kwamba havistahili katika jamii. Hii yote ni kuonesha ya kwamba leo kuna laana ambayo kwamba imetukumba sisi wanadamu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea njia mbalimbali za kufanya nini? Za kutubu. Lakini wanadamu, kuna baadhi ya watu ambao kwamba wao wakakata njia ya mkato ya kutubu, wakasema kuna mtu aliyekuja takriban miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Mtu huyo alipokuja alikufa kwa ajili ya dhambi ya mtu aliyekuja baada ya miaka 2000. Yaani kuna mtu aliyekuja akachukua dhambi za watu ambaye kwamba hata mimi nilikuwa sijazaliwa, alikufa kabla yangu, inasemekana akachukua dhambi zangu. Je, yawezekana mtu kufa kwa ajili ya dhambi za mwingine? Ama yawezekana jamani, ni msiba mimi ningependa kuangalia leo. Hebu nenda katika 17:5 Yeremia kwanza nipate mambo mawili matatu. Kwa hivyo tunashangaa watu leo wanasema ya kwamba mtu kufa msalabani, ama Yesu alipokufa msalabani pale Kalvari yote alikwisha. Hata wakatunga nyimbo wakasema pale Kalvari yote yamekwisha. Yaani pale Kalvari alipotundikwa Yesu msalabani kama wanavyosema, basi kila mmoja akawa amesamehewa dhambi zake. Lakini je, yawezekana mtu kusamehewa dhambi? Yaani mtu kuondolewa dhambi kwa mtu mwingine kumbebea dhambi zake? Ndio swala la msingi ambalo kwamba tunalizungumzia. Yawezekana mtu kufa kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine? Yaani mimi nikamwonea Ali Bilali huruma, nikasema Ali Bilali rafiki yangu sana, lakini wacha nimsikitikie kwa maana ana madhambi mengi, wacha nimbebee baadhi ya dhambi zake.
Yaani mimi nikihukumiwa kifo useme hapana, msimuue huyu.
Amueni mimi, niweni mimi badala yake. Teremka
Yeremia
17:5 kama sijakosea.
17 5.
Inasemaje? Kwa hiyo tunashangaa kuona baadhi ya wanadamu mambo yamezidi kuchafuka katika ardhi, mambo yamezidi kuwa mabaya kabisa. Yaani lao kama atafufuliwa mtu aliyekufa miaka 100 iliyopita, anaweza kusema jamani, hebu niwacheni tu nirudi nikalale.
Inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Tulie kwanza. Amelaaniwa mtu yule amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Yaani mtu yoyote anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, mtu yule amelaaniwa. Endelea.
amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ehe. Ndiyo. Endelea.
Maana atakuwa kama fukara nyikani.
Ehe. Tulia. Kwa hivyo atakuwa kama fukara nyikani, yaani bimaana amelaniwa mtu yule ambaye kwamba anamtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Na kuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba ni wanadamu wenzetu wanategemea Yesu kuwa ni kinga yao, hali ya kuwa Yesu ni mwanadamu. Wakasema ya kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zao, ya kwamba wao hawana dhambi. Utasikia mtu anakuambia nimeokoka, nampenda Yesu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, alinipata nikilala mtaroni akaniokoa. Anasema yeye hana dhambi. Je, yawezekana mtu kuishi bila dhambi? Yawezekana mtu kuishi bila dhambi? Hebu nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 8. Yawezekana mtu akaishi bila dhambi? Yaani kuna watu ambao kwamba hapa duniani wanasema wao ni watakatifu. Piga magoti nikuombee, anataka kukuombea kwa maana yeye hana dhambi. Sasa Mungu anasemaje au mambo yanasemaje?
Kitabu cha Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8
1:8, waraka wa kwanza wa Yohana inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
inasemaje mwanangu? Ehe. Ndiyo. Tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Unasikia mtu anakuambia I'm saved by the blood of Jesus, nimeokolewa na damu ya Yesu, mimi sina dhambi. Sasa maandiko yanasema ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
wala kweli haimo mwetu.
Ehe. Wala ukweli, wala mtu yule anayesema yeye ameokoka hana dhambi, ukweli haimo mwake, yani yeye si mtu mkweli. Jihadhari na mtu kama huyo, si mkweli. Endelea. Ndiyo.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Ehe. Na hata sasa Mwenyezi Mungu ameweka nafasi ya watu kutubu dhambi, watu kuungama dhambi. Ndio Mungu anasema ya kwamba ikiwa utasema ya kwamba sisi hatuna dhambi, kwanza tujidanganya wenyewe, wala ukweli hatuna ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye Mwenyezi Mungu ni wa haki na wa kweli, hata hatuondolee dhambi zetu. Yaani Mungu ni wa kweli, ni wa haki, hata atuondolee dhambi zetu. Je, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema vipi? Ehe.
Kitabu
Nenda kwenye kitabu hicho hicho cha nani? Je, Mungu anasemaje au Mungu anaeleza vipi? Je, yawezekana mtu mwingine ama Yesu anasemaje? Marko 1:14, Marko 1:14 inasemaje?
Kitabu cha Marko
1:14.
1:14 inasema,
Mpigie umwambie niko kwa mhadhara tafadhali, tunaomba sana kama namkatizia. Mpigie na simu yako. Ehe.
Marko 1:14
Marko 1:14 inasemaje?
inasema hivi, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Akisemaje? Wakati umetimia. Ndiyo. Na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Kumbe jambo ambalo kama linahitajika ni watu kutubu, kutubu. Na ndiposa Mwenyezi Mungu akazidi kutuambia katika 53:37 Qur'ani. Kwa hivyo wanadamu, hakuna yoyote yule anaweza kumbebea mwenzake dhambi. Hakuna yule ambaye kwamba anasema kwamba yeye ni shupavu amuombe mwenzake dhambi, haiwezekani, ama muondole dhambi. Ehe. Umepata 55:37 kama sijakosea.
Korani ngapi? 55.
Ehe. Kwa hivyo sisi tunashangaa Ona kuna watu ambao kwamba wako duniani na wanakiri ya kwamba wao hawana dhambi, yani wao wameokoka hawana dhambi. Sasa jamani, kumbe maandiko yamesema ukisikia mtu anasema kwamba yeye hana dhambi, yeye ameokoka, basi kwanza kabisa kajidanganya nafsi yake. Umepata mwana Ali?
53
37 au 38, eh?
37 38
Ndiyo.
inasema hivi
Ndiyo. Hata beba mbebaji, hebu angalia.
48 kwamba ni 53 38 kwamba haichukui nafsi dhambi ya nafsi nyingine,
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema wala haichukui nafsi ya dhambi ya nafsi nyingine. Yaani haiwezekani mimi dhambi zangu abebe baba yangu hata kama ananipenda kiasi gani, au mimi nibebe dhambi za baba yangu hata kama ananipenda kiasi gani. Maandiko yanasema ya kwamba, au maelezo maandiko yanaeleza ya kwamba haichukui nafsi ya dhambi ya nafsi nyingine. Endelea.
na kwamba mtu hatapata ila yale aliyoyafanya, na kwamba amali yake itaonekana, kisha atalipa malipo yaliyo kamili.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Tulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameahidi mwenye kufanya wema ama kutenda matendo mazuri, yeye ndiye atakayelipwa, si kwamba halipwe mtu mwingine, na hali ya kuwa yule mtu ambaye kwamba analipwa si yeye aliyetenda yale matendo mema. Sasa tunakuja, je, yawezekana watu kuokoka hali ya kuwa bado wako duniani? Yaani maana ya kuokoka maana yani umeepukana na jambo fulani au umeepukana na dhambi. Maandiko yanasemaje? Tuteremke kwenye kitabu cha 19 23 hadi 25 Mathayo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema vipi? Rafiki yangu habari ya siku mingi. Ndio unatokea unaenda. Asante. Karibu sana. Ningekupatia nafasi hata upate kinywaji pale kidogo. Unaitwa nani?
Samuel.
Samuel nani?
Samuel Kamau.
Kamau Ohoro waku.
Mwega biũ.
Asante. Moshe nako Kamau.
Ok kodwer bana.
Erbago Njoro Moro. Tuliko ni karibu na kwetu kabisa. Hebu kwanza nikupe zawadi uende nao nyumbani. Ali, wewe unaitwa Kamau. Mkaribishe pande nyingine, unajua.
Pita pande hii
Nikupe zawadi kidogo ndio naenda job.
niaje? Nafikiri ungekunywa chai ndio joto si ndio?
Mtili.
Ya joto usiku eh?
Mpe kikombe kimoja cha chai kwanza. Kamau.
Asante, nitakuwa nimeshukuru sana.
Utakiwa kwa chai, sisi wakarimu. Kamau, mimi ni Muislamu na nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu, napenda manabii wote, na pia hata wewe nakupenda Kamau.
Asante, nitakuwa nimeshukuru. Naam. Naam. Naam, naam.
Ndio, ndio.
Asante sana kwa upendo. Unajua Waislamu wanakuwa na upendo mingi na nimewaona kwa njia mingi sana, na Allah awazidi kuwajalia kwa kuwa pia wana upendo.
Ndio. Asante. Ndio Kamau, wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Naam. Hapa Kenya na shiriki na kanisa la Holiness and Repentance.
Holiness and Repentance.
Naam.
Iko pande gani hiyo kanisa?
Mimi nashiriki upande wa huko Showground.
Showground.
Naam.
Kwa mfano mimi naishi Ronang'ambo kule. Mlima mmoja mkubwa kule unaitwa Mlima Ugali, Baruti kule.
Naam.
Na nataka kushiriki na wewe kanisa yako.
Naam.
Na kule kwetu hakuna. Hapa town hakuna.
Naam.
Inabidi nifunge safari mpaka Showground.
Si lazima juu unakutaka wamefungua branch kadhaa kadhaa hapa kule hapa kule na kuziko branches.
Ziko branches.
Naam.
Asante. Sasa wewe Kamau, ndugu Kamau, unasema ya kwamba wewe unashiriki na Repentance Holiness.
Naam. Naam.
Asante sana. Je, uko na swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza swali moja ambao watu wengi huwa wanajiuliza kwa nini Nabii Isa akakuwa sio mwana wa Mungu.
Oh, wewe unasema Isa ni nani?
Mimi nasema ni nabii na pia ni mwana wa Mungu.
Ni nabii na pia vile vile ni mwana wa Mungu.
Naam, sasa hapo ndio tunakosea nayo, unakuta nyinyi mnasema Isa sio mwana wa Mungu ila ni Ni nabii na mtume.
Nabii. Ni mtume.
Naam.
Na wewe unasema ni mwana wa nani?
Mimi nasema ni mwana wa Mungu kwa maana Biblia takatifu katika John 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akatuma mwanawe pekee watu wote wasipotee ila wawe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Asante.
Naam.
Maana jinsi hii Mungu alipenda nini?
Ulimwengu wa pekee.
Akamtoa mwanae wa nini? Na wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mimi naamini Mungu ni watatu, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Mungu wangapi?
Watatu.
Asante. Nakupa andiko moja kwanza katika Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam.
Wewe kweli unaelewa. Timotheo wa kwanza alafu unaendelea na chai tu hapo pia.
Naam. Asante, asante, nashukuru.
Haya. Timotheo wa kwanza 2:5.
Anasema Mungu hata.
Mungu ni watatu.
Timotheo
Timotheo wa kwanza 2:5.
1:2 kuanzia 5. Timotheo wa kwanza inasema, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachoitwa Biblia.
Ndiyo.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu.
Ndiyo. Nani? Rudia hapo hapo.
Inasema Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Rudia tena. Ndiyo. Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni moja.
Mwanadamu nani?
Ni moja.
Mwanadamu nani?
Mwanadamu Kristo ni mwanadamu.
Kumbe Kristo ni nani? Sio nani?
Unajua
Hebu shika hiyo mic hapa katikati hapa, katikati mpatie ashike hivi.
Lakini Mungu huyu ni watatu.
Sasa ndugu yangu, tumepata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Mungu ni wangapi?
yeah, ni moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni moja.
Mwanadamu nani?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
Mwanadamu.
Sio nani?
Lakini unajua alikuwa ameumbwa na umbo la binadamu, ndio alikuja kwenye. Unajua Mungu ni spirit. Na obvious Mungu huwezi muona kwa macho.
Ndiyo.
Lazima atumie mtu in form of binadamu. Sasa ndio maana aliingia kwa Yesu, kwa Maria, amini Yesu, amini Mary mtakatifu.
Maria Mtakatifu.
Maria mtakatifu akaingia ndani ya tumbo yake kupitia Roho Mtakatifu, akaja duniani kama binadamu, akatufia msalabani.
Ndiyo. Okay.
Naam.
Yesu alikuja duniani kama mwanadamu, sio?
Naam.
Na je, huko mbinguni yuko kama nani sasa hivi aliporudi?
Sasa alirudi kama Mungu sasa.
Kama Mungu, eh?
Naam.
Wewe na Biblia na mimi nani kweli?
Biblia.
7:55 Matendo ya Mitume hapo.
Anasema
Naona mvua ndio ishawasili.
kitabu cha Matendo
7:55 haraka haraka hadi 55.
7:55
Ndiyo.
inasema hivi:
Ya kijana Mtakatifu.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
akaona utukufu wa Mungu na wa Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Teremka.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Mpe. Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni anaitwa nani?
Sasa hatujasoma, labda hapo mbele kidogo tusome tuelewe nani huyu ambaye alisimama mwana wa Mungu amesimama katika Stefan, yeah, exactly.
Huyo ni Stefano.
Naam.
Stefano alijazwa na Roho Mtakatifu, akakaza macho yake kuelekea wapi?
Pale mbinguni
Akaona mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu Baba.
Na huyo mwana wa Adamu ni nani?
Mwana wa Adam ndiye huyo Yesu sasa.
Yuko wapi?
Kwenye mkono wa kiume wa Mungu Baba huko mbinguni.
Wapi? Kumbe huko mbinguni malaika wakimwona Yesu wanamuita mwana wa nani?
Mwana wa Mungu
Wa nani?
wa Adamu.
Na wewe unasema Yesu yuko mbinguni kama mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa mimi na wewe nani? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Unajua sasa Quran na Biblia kuna venye
Hiyo ni Biblia hiyo.
Unaona kumaliza hivi.
Hiyo ni Biblia ndugu yangu. Hiyo ni Bible.
sisi kenye tunaamini ni kuwa Wakristo kulikuwa Mungu alileta,
Wewe kama ikibali kidogo hivi usikike bezi na kwa zaidi Ndiyo.
nasema hivi Yesu tunaamini alikuja kwa ajili ya binadamu wote na akakufia msalabani kwa sababu tulikuwa na dhambi.
Ndiyo. Wewe ulikuwa na dhambi.
Naam, kutoka kwa Adamu.
Sasa nakuuliza hivi, wewe kwa hivyo sasa Yesu alipokufa kwa ajili ya dhambi zako, kwa hivyo sasa hivi hauna nini?
Naam. Naam. Unajua tunastahili, si ati sina dhambi.
Unayo?
Mimi nayo, lakini natembea hata kuona, unaona hata kuona tu peke yake inamaanisha mimi nimeona labda kitu ambayo sio Mungu hataki, unakuta hata kufikiria yenyewe unakutaga unafikiria mawazo mabaya.
Ndiyo.
Sasa hiyo unakuta sasa umefanya makosa.
Ndio nakuuliza.
Naam.
Kwa hivyo wewe unayo nini?
Mimi hata Biblia inasemaga all have sinned and have inakuwa Romans 3:23, all have sinned and have fallen short of the glory of God. Hakuna mtu kamilifu.
Ndio mimi nakuuliza, kwa hivyo wewe unayo nini sasa hivi?
Dhambi
Kumbe Yesu akufa kwa ajili ya dhambi za nani?
zangu
Kwa hivyo wewe unayo dhambi, sawa?
mimi ninayo dhambi, lakini natubu kila siku, namwambia Mungu nisamehe.
Unatubu kwa ajili gani na dhambi zako zilibebwa?
Unajua hata kama alibeba dhambi zote, si ati kumaanisha alibeba zote juu kila siku kila siku kila siku, hata kufikiria nimekuambia, hata kuona, hata kutouch, unakuta sasa umefanya makosa.
Ndiyo. Hebu tuulize Yesu, jamani Yesu, yawezekana mtu akaishi bila dhambi ama akaishi na, jamani, yawezekana mtu akaokoka, wewe umeokoka.
Naam. Naam.
Hebu sikia maandiko yanasemaje, mpe huyo. 19:23 Mathayo ali.
Anasema kuna dhambi Yesu aliwacha wacha huko.
Yaani kuna dhambi zingine Yesu aliwacha, nyingine akabeba.
23:19.
23, 19:25 ali.
19:25. Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Ndiyo. Mpatie.
Naam.
Kuna maneno aliyosema Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake kati ya mifano, akamwambia ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini itakuwa ni rahisi zaidi ngamia, itakuwa ni rahisi zaidi sana ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yeah. Naam. Yeah. Kweli. Naam.
Wanafunzi walishangaa sana wakiuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Ikiwa tajiri na mali anaweza akatoa akatengeneza misikiti ama akachimba damu za maji akalisha wajane na mayatima, lakini bado nafasi yake ya kuokoka ni vigumu.
Naam. Naam. Naam.
Wanafunzi walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Teremka Ali.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu anamwambia kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Hilo haliwezekani, na nakubaliana ka 100 kwa 100, yani asilimia kwa mia kwa Mungu. Mungu ndiye perfect, yani hakuna kosa yote Mungu anafanya, lakini binadamu unaweza nipenda saa hii, kesho unichukie.
Ndio nasema hivi.
Naam.
Kwa hivyo kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Yani haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Kumbe wewe hujafanya nini?
Mimi niko mwenye dhambi.
Haujafanya nini?
Yani hata kama nimeokoka, si ati labda 90%, lakini sijaokoka 100%. Mungu ndiye anakuwa 100%, asilimia kwa mia.
Asante sana. Sasa umeniambia kwamba wewe ni Mkristo, kweli si kweli?
Naam. Naam. Kwani
Sasa katika wewe unasema katika Ukristo unamfuata nani?
mimi namfuata Mungu aliyeumba dunia na mbingu na mimi na watu wote walioko hapa duniani.
Mimi sijakuelewa.
Naam.
Mungu alimtuma Yesu duniani ili kuja kukuongoza wewe upate uzima wa milele, kweli?
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo unamfuata Yesu kwa maana Yesu ndiyo njia, kweli?
Mimi namfuata Mungu kupitia Yesu, kwa kuwa Yesu alikuwa nabii na alikuwa mtume, alitumwa kwa ajili yetu.
Alitumwa kwa ajili yetu. Hebu mpatie hiyo 15:24 Mathayo.
Naam.
Ndiyo.
15:24 Mathayo inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yasemaje Ali? Akajibu akasemaje? Ndiyo. Ehe. Mpatie.
Naam.
Yesu anasema yeye alitumwa kwa watu gani?
Watu ambao kondoo ambao waliopotea, na kondoo ni wengi hapa duniani. Binadamu yaani anafananishwa na kondoo.
Sasa mimi sijakuuliza, nakuuliza. Yesu anasema ya kwamba ametumwa hapa duniani kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Naam. Naam. Kwa wana wa Israeli.
Na umeniambia kondoo ni wengi, sawa eh?
Kondoo ni wengi, hata mimi pia ni kondoo.
Lakini Yesu alitumwa kwa kondoo gani?
Wana wa Israeli.
Sio kondoo gani?
Unajua ni aje?
Ni poa.
Wacha nikwambie kitu moja, Chief. Wewe ni chef, si ndio? Sheikh.
Sheikh.
Sheikh, asante sana na kushukuru kwa Injili, lakini wote walikwambia kitu moja.
Ndio.
Unajua Mungu alikuwa anapenda wana wa Israeli sana sana sana, mpaka alikuwa anawapea chakula kutoka huko juu inawamwagikia wakitaka wanawapata, lakini ilifika time hao wana Israeli wanakataa mambo ya Mungu, wanasema hata wanaweza kujijengea miungu zao. Unaona ilifika time mpaka Paul akatumwa kwa Wagentiles. We are Gentiles. Sisi ni sio wana wa Israeli. Sisi ni wa Gentiles.
Oh. Oh, kumbe wewe sio nani?
Sio mwana wa Israeli.
Na Yesu ametumwa kwa watu gani?
Wana wa Israeli. Lakini Paulo si yako bado.
Tulia. Tulia.
Naam, naam.
Wewe ni mfuasi wa Paulo, mfuasi wa Yesu?
Mimi ni mfuasi wa Yesu, wa Paulo.
Sio nani? Na unasema Paulo alitumwa kwa kina nani?
Unajua naye Paulo alipewa message kulingana na watu wenye anaenda, kama wa Korintho, wa Galatia, wa Efeso, wa Thessalonike, anapewa message tofauti because people are different from different background.
Hebu tulia. Sasa hebu tulia.
Naam.
Sasa wewe ni mwanafunzi wa Paulo, kweli si kweli?
Kuongea kweli, vile Paulo alitumwa, hizo epistles na letters na barua zenye alitumiwa tunazisomaga.
Ndio nauliza hivi.
Naam.
Kwa hivyo wewe umesema ya kwamba Paulo ndio ametumwa kwa mataifa, kweli?
Naam.
Yesu ametumwa wapi?
Yesu alitumwa kwa dunia mzima,
Kwa Israeli.
kwa wana wa Israeli.
Ehe.
Lakini unajua alitumwa kwa sababu wana wa Israeli Mungu ndio alikuwa anawatambua sana.
Asante, hebu mpe huyo. Mpe huyo. Sasa maandiko yanasemaje? 758 Qur'ani ali. 758 Qur'ani.
Nimeelewa. Yesu kwa wana Israeli
Ashaelewa ya kwamba Yesu ametumwa kwa Israeli, hakutumwa kwa watu wote.
na
Ehe.
Paulo kwa Gentiles.
Ndiyo.
Kitabu cha Quran 755.
Ehe.
Angalia hapa brother. Hii sasa kitabu cha Quran, fimbo ya chuma.
Kiboko kwa walokole bana. Kiboko kwa walokole.
Inasema ambao
758 Qur'an.
758 inasema, sema yewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu apate kuambia watu wote ya kwamba yeye Muhammad ametumwa kwa watu, lakini Yesu aliambiwa, Yesu mwenyewe aliwaambia Waisraeli ametumwa kwa kina nani?
Wote. Naam. Wana wa Israeli.
Kwa wana wa Israeli.
Naam, kwa sababu Mungu alikuwa anawapenda na
Atulia, sikatai. Kwani Mungu anatuchukia sisi?
Mungu hana ubaguzi kwa mtu yeyote.
Sasa wewe unasema ya kwamba Yesu ametumwa kwa watu gani?
Unajua kitambo alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli, lakini walimkataa.
Oh, Allah walimkataa, walipomkataa
Naam. Sasa ikabidi Mungu aseme sasa enda dunia mzima.
iko andiko hilo kwa Biblia.
Ilikuwa baadhi wapo kienda kuisha, alikuwa anasema kitabu inakuja inasema enda duniani kote uhubiri injili ya Bwana.
Hebu mpatie huyo. Sasa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Qur'ani 3:49.
Mungu alikuja akasema
Na yaani Mungu anageuka leo anasema hivi, kesho kutwa anasema hivi.
usiende kwa dunia, kesho anakuambia enda kwa dunia. Tatu ngapi?
359 349 Qur'ani.
3:49 Qur'an inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpatie.
Na
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atamfanya Yesu mtume kwa watu gani?
wana
Rudie tena.
Wacha tuanzie 47. Mariamu ambaye ni mama Yesu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Endelea.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu atamfanya.
Endelea. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu atamfanya kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Endelea.
Na atamfanya mtume.
Ndiyo.
Atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mpe maiki.
naam.
Yesu, Mungu ameahidi kumfanya au kumpeleka Yesu kwa watu gani?
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu anamfanya Muhammad kwa watu.
Wote.
Wewe unafaa kumfuata kwa watu wote ama alituma kwa Israeli?
Alitumwa kwa watu wote Mungu. Yaani Yesu alitumwa kwa watu wote.
Mungu anasema Muhammad ametuma kwa watu gani?
Watu wote.
Lakini amesema Yesu ametuma
Kwa watu wana wa Israeli.
wana wa Israeli, si kweli?
Naam, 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 naam.
Sasa Muhammad ametuma kwa watu wote, Yesu kwa wana wa Israeli.
Naam.
Unanifahamu?
Sasa kitu yenye iko ni Muhammad, mimi naona kama kulingana na Kiislamu na Kikristo, Bwana I mean, Yesu ni kama basi huyo mtume na ni kama huyo mtume Muhammad.
Ndiyo. Yesu mtume. Ali, sijui unasemaje, naona kidogo hali ya